Mke wangu.
Ni huku.
Hatari hasa. Ah, tojo yangu we. Unayenifurahisha mkulima wako. Hebu kuwa mama upate chanua. Ramadhani yaja hiyo. Kesho kutwa atakafutariwa. Haya vipi, mbona chambua mboga?
Wataka mfanye nini? Na rishote huu sijaona kitu chochote. Na mpaka saizi kunkaa kimya.
Ah, na hapo ndipo ninapokupendea mke wangu. Maana Mungu kankujalia una sifa hasa ya kuona nyayo yangu hata sijaikanyagia. Sasa ninakuja tuyajadili.
Tujadili nini? Na mimi nilijua saizi kushaniletea jogoo na nchele refu. Wanijia mikono mitupu mahana koja tu yajadili. Haka mikono mitupu yajadili kayajadili.
Sasa mke wangu, ukimuona mtu mzima siku zote atembea nusu uchi, jua kashaumwa ni akili huyo. Na ukimuona mwanamume arudi kwake mikono mitupu, mke wangu uko nje nkugumu, kushafanya ukuta huko. Sasa ninakuja tuyapange tujue twafanya nini. Ni hivyo tu.
Haya jamani, tena fanyani tena hiyo safari yenu hamwendi tena. Nitaka mfunge mlango wangu mwanicheresha, nataka kwenda zangu shamba.
Ma tuenda. Ah. Haya, ma. Seru takatuuke tena. Au ukisemaje wewe?
Ah, mimi sina habari hata moja isipokuwa salimiani dada yenu tu.
Ah, kuhusu salamu ma hizo zishafika. Aha.
Haya, sawa. Jamani, mwenda mjini. Na mjini watu wasema ni jini. Kwa hiyo mkakae vizuri huko na dada yenu. Msijisababisha matatizo, sawa?
Hama sema mara kwanza kwenda.
Maana ukiangalia si kila Ramadhani tu huko huko, hatujati hapo kwamba hata siku moja. Basi haya ma tutakuja onana tukijaliwa.
Haya, safari njema.
Weka jando, weka jando, weka jando, weka jando hiyo. Ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani. Ingia mama, mama, ingia mama, mama ingia. Ai mama, mama ingia. Ndoa gari wewe. Ndoa gari. Ingia ndani baba na wewe.
Mume wangu, ingekuwa kila siku tupika chakula kama hichi, basi na mimi tungenenepa.
Ah, nataka sana mke wangu kila siku iwe hivi. Lakini uko kipata kina meno.
Haya.
Karibu. Pita mlango wazi.
Haya. Pita mke wangu.
Wageni. Ah, wake.
Ah, ndugu yangu vipi? Salamu alaykum kwanza.
Waalaikum salaam.
Waalaikum salam.
Habari za hapa?
Nzuri sana.
Mwazima. Eh?
Shemeji.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibuni sana.
Naona tunkuja muda mwafaka.
Nyie ni wakulima bwana, karibuni jamvini tuwahi kabisa.
Haya.
Haya, karibuni.
Haya shemeji.
Haya.
Jengeni tu mizigo hapo taiweni kama.
Eh?
Kwanza wahini.
Haya. Hatari. Na kiasi kumbe mkulima huwa hapotei eh? Mkulima huwa hapotei.
Hata siku moja.
Haya.
Bidi badilishe nkaa.
Haka, hamona pankomewa na huko nyuma kuna kufuli, itakuwa wapi?
Sasa enda niuliza mimi na tunkuja pamoja hapa. Subiri.
Mshindwani.
Halo.
Halo dade, uwapi mbona nyumba inkomewa hii?
Hawe uwa.
Sie tu hapa nyumbani po.
Wewe na nani?
Nakuja mimi na ndugu yangu Sada.
Sasa si hapo nyumbani tushaondoka tu huko shemeji Dongo.
Sasa funguo mnaika wapi? Au tuwasubiri hapa moja?
Ah ah. Nyie njoni moja kwa moja. Maana si hatuna mpango wa kurudi leo wala kesho.
Sasa sie huko tutafika vipi na hatupajui?
Njoni mpaka Jadida. Mkifika hapo uliziani kwa nyumbani kwa Dongo.
Haya tuaje.
Haya.
Tenzetu.
Asemaje?
Yujalida kwa Dongo.
Karibuni. Karibu.
Tunakumpata baraka. Karibuni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aha, vijana ni nyie?
Ha, vipi? Mbona kimya kimya?
Ah, setu kuja kwa dada yetu. Kwani kuna ubaya?
Hakuna ubaya, lakini hata taarifa.
Kake kwanza tushapigwa. Maana tuashanawa.
Makunde, sie hapa hatu wageni. Hebu twende jikoni.
Sasa ndo jikoni kwanza.
Kake. Itabidi kwanza tuzungumze.
Tuweke kikao.
Kumbe abunde tena yeye huku huku wete.
Ah, kwa wete yule.
Sikankuja kula Ramadhani kwa shemejie naye.
Hebu angalia kwanza kimo. Vipi kimo?
Ah, una chakula cha kushiba huko.
Ah, hapa mambo enda hapa. Chele. Yaani hapa nitanshauri dada. Asijagombanapo na shemegi akaja kubali kuachwa.
Na akiachwa basi mimi na udugu twa uvunja.
Mwaga nchuzi. Lakini hatujanawa.
Ah, tule we. Kunawa mwisho wa kula.
Ona yo kuku hentia. Mwiko huu sijetia makono nawe.
Ukijenofua kwanza.
Lakini dada ajua pika.
Nasema jua leta. Chakula vitamu hivi.
Nizidi kwa mpupa.
Kake, bakala changu sana pekee. Ah, sikubali.
Haya jamani. Naona ghafla ghafla. Halafu hakuna hata mmoja wenu alionipa taarifa ya ujio wake hapa. Vipi mambo haya?
Kwani ndugu yangu Dongo, hili lishakuwa la ajabu kwako? Mie naona tuendeleza kitiba chetu tu. Kuwa ikifika Ramadhani familia lazima tuonane kama hivi mpaka tuikamilishe sikukuu.
Sawa, lakini kitiba kipindi wazazi wako hai. Sasa hivi tena.
Sasa wazazi wakiondoka, watoto watakiwa wawe na wajibu wa kuendeleza yale mazuri yote walioachiwa ni wazazi wao. Na hili ni jambo zuri ndugu yangu.
Karibu. Kumbe mke kuja. Hakuna wengine huku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibuni.
Shemeji, shikamoo.
Marahaba shemeji, nawe kunkuja?
Nakuja.
Haya.
Baada ya salamu dade, kwanza katuandalie chakula tule. Maana kwanza sikufika hapa haikuwa kazi rahisi. Na hivi ninavyokuambia, haya matumbo yote yankongurika kwa njaa.
Mushakatwa mbati. Maana kanchakula mushakikosa. Sie tushaya kwangura madishi. Labda mukae hapo mule story baadaye mukalale.
Hani yani huyu? Aniletee mimi neno meufi.
Unani weye ulevaliwa nshati? Maana chakula cha mrisho tushakila, saa hizi twasubiri kesho mwezi uindame tuamke na swaumu. Ah, kitumbo kumpatika.
Kake, timu kuna hiyo na hiyo. Na mimi nakuita hapa makusudi ili tuzungumze kiume.
Haya, zungumza, mimi nakusikia.
Kikubwa mimi nataka tusaidiane tu. Maana mzigo huu nikisema na ubeba peke yangu, kwa kweli utakuja nitoa TB bure.
Kusaidiana tutasaidiana. Lakini ukae ukijua ng'ombe haelemewi nunduye. Na we hapa mpako.
Pangu ni pangu sawa. Lakini ukisema hivyo maanisha nini?
Na maanisha umwenyeji zaidi.
Sasa useme usemao kwamba mgeni awia mwenyeji apone, mimi napona pona vipi hapo? Au mwajiongozi kusema kuwa gwende ana miwani?
Wajua ndugu yangu, siku zote abanwe ni haja. Haachi kunuma numa kazinga kichaka kwa kwenda chutama. Lakini basi hapataharibika kitu. Tutasaidiana ndugu yangu.
Hayo ndio maneno mazuri.
Haya, mume wangu. Tunafanyaje sasa? Maana wageni kama unavyoona.
Wajua tushazungumza na kake Simba na tushaelewana. Naona hakuna kitakachoharibika.
Kwa hiyo umeamuaje?
Ni swala la kushirikiana tu. Hilo halina shida kabisa. Na ukizingatia wote waliokuja hapa ni ndugu zetu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo.
Haya, sawa.
Haya bwana we, kunaniambia tujafungia huku. Na timu si ndogo hiyo kama hiyo navo. Kuhusu mapikaji itakuwaje?
Sasa aliye na wajibu ndio atakayechangia. Mtu akishaoa kuchumia wajibu. Mie na ndugu yangu Dongo ndio tutakaoleta. Mtoaji Mungu, wala hapataharibika chochote hapa mke wangu. Kila kitu kitakaa sawa kabisa.
Na wandugu za shemeji watakakaa hapa mpaka Ramadhani imalize au?
Lakini mke wangu hufanyi interview ya habari? Maana mie nyumba si yangu hii. Ebu mke wangu wacha maswali mengi. Mie nishachoka tena, nitaka zangu lala.
Mimi nakuuliza tu.
Eha. Nyingepo. Alo, mbona nyinyi chawanya? Basi lalani vizuri na mimi hapa mpate nafasi.
Mbona wewe ngoma wewe una wasiwasi? Sasa kama ushaona hapana nafasi, si utafute sehemu nyingine ulale tu.
Mtafute sehemu ipi wakati vyumba vyote vimejaa huko?
Maunga, usitae tukera, katafute sehemu ulale. Na kama hujapata sehemu ya kulala, kalale na dade huko, huyo ule kuja naye.
Uona azimu? Ina maana naambia mende nikalale na ntunge. Halafu dadangu.
Kama huwezi lala na dade yo, kalale na shemegi huko chumbani kwe.
Usitae tukera sisi sasa hivi tukawakera na majirani. Sawa?
Sasa nataka nichomoa, lakini hapalalika hapa.
Atalalika asemaje huyu?
Mpe nafasi ndani. Mnipe nafasi ndani.
Alo, Mayuga. Mayuga.
Mimi nawauliza mtanipa nafasi ya kulala mwenyewe.
Mayuga waliweza boy?
Nani?
Wewe wazinga bala wewe.
Mimi sina nalala sina nguo hapa lakini Mayuga mpige mimi sina nguo.
Wewe mimi jijoe. Niua lakini wallahi kwa kula ndalala.
Mpige mimi sina nguo.
Mimi nakwambia.
Mpige mimi sina nguo.
Nenda kwa mdogo lakini leo ndalala. Nani?
Mayuga mpige.
Nani?
Mayuga mpige mimi sina nguo. Mpige.
Haya, jamani. Ndio kushakucha hivyo tena. Vipi utaratibu hapa nyumbani ukoje?
Utaratibu wa nini?
Shoga yangu wanitia aibu. Tuseme mpaka hapo hujajua tu.
Ndio nikauliza.
Jamani. Hebu huu mpira bili si uacheni. Sisi tunataka tujue tu hapa ndani leo patakatele kwa nini?
Halo mama. Checheima.
Chechei, hamujambo?
Nzuri haza huko.
Nzuri, naona kimya, hao ndugu washafika.
Wapo, naona wewe hakuja.
Kwa mimi msiwe na wasiwasi, roho yangu moja tu ndio nikamwambia hao ndugu waje huko.
Haya mafanya uje, maana mtu hakai pekee. Usije kuja hapa tu kusema hatukutaki bure.
Karibuni huku nyuma. Subiri kidogo, tutazungumza baadaye, napata ngeni.
Ah, haya sawa. Ehe. Kwa hiyo utakubaliana tupika nini?
Ah, sisi tushazungumza hapa. Kilichobaki ni utekelezaji tu, au sivyo jamani?
Naam kabisa.
Haya, mimi natoka jana.
Haya.
Kiwango.
Oh.
Tutaonana baadaye.
Haya, lakini subiri, kuna kitu nataka nikuagize.
Haya.
Safi kabisa.
Ehe, mkubaliana vipi?
Tunkubaliana kwamba mie ninunue tambi, maharage pamoja na mafuta ya kupikia.
Na wao?
Wao sukari na nazi tu.
Basi mume wangu wewe ifanye sukari na nazi mpanda bei kweli kweli ati. Wewe lakini una akili?
Haya kwa vipi mke wangu?
Kwa vipi wakati wewe jukumu lote hapo kunjitwika wewe?
Kwani mke wangu sisi tunkuja mashindani hapa? Mie ninazidi leo, yeye atazidi yeye kesho.
Basi zile kesho tutanunua chumvi na uzile wa uji.
Jamaa zangu vipi, mbona hatusubiriani?
Alo, ni sitaki kusubiri mtu.